Naam, barabara kabisa. Karibu tena KUTV Kenya katika ile sehemu yetu ya Kiswahili. Tutajadili msamiati wa vifaa vya nyumbani vinavyotumika, na tupo leo na mgeni wetu ambaye atatusaidia kufafanua zaidi kuhusiana na msamiati huo. Karibu tena KUTV Kenya, jitambulishe kwa watazamaji wetu ili wakujue.
Na mimi kwa majina ni Rajab Juma, mimi ni mwanahabari katika kituo hiki cha KU. Na naam.
Ndio. Hii leo tulikuwa tunaangazia hivi vifaa vinavyotumika nyumbani pale.
Naam.
Tunaanza na ile neno air conditioner. Sasa kwa Kiswahili air conditioner ni nini na pia ina maana gani?
Naam. Tunasema kiyoyozi.
Ndio.
Kiyoyozi, kwa hiyo kiyoyozi ni kifaa ambacho kinazungusha upepo kuhakikisha kwamba kama ndani ama mahali ambapo mtu utakuwa kuna joto, basi kuhakikisha kwamba kile kiwango cha joto kinapunguzwa na kuleta ile hali ambayo unaitaka wewe kama mkazi.
Ndio. Ndio. Kuna joto. Sawa sawa. Tukisonga mbele, juu hapa tulikuwa tunatofautisha.
Naam.
Kuna ile neno fan. Sasa kwa Kiswahili fan ni nini? Na pia tupe pia maana yake.
Kwa hiyo ni kifaa ambacho ni kiyoyozi, kunradhi. Kiyoyozi ni kifaa ambacho kinatumika kuzungusha upepo kutumia nguvu za umeme kuhakikisha kwamba kinabadilisha viwango vya joto katika nyumba ndani ama kwenye chumba na kisha kwamba inapunguza ile hali ya kuwa na joto.
Sasa unajua sasa baada ya kutofautisha kuhusu fan, kwa sababu fan ni ile panka, na sasa tukiingia kwa panka, sasa tutasema ni nini?
Panka.
Hiyo fan sasa.
Nafikiri uliniuliza kwanza,
Kuhusu kiyoyozi, air conditioner.
uliniuliza air conditioner.
Ndio.
Air conditioner ni aina ya kiyoyozi ambacho huwa kinapatikana kwenye nyumba na mara nyingi huwa hakina ile panka, lakini kinapatikana kwenye sehemu aidha kwenye ukuta ama juu pale, na kinatoa baridi.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo tofauti iko hapo.
Ndio.
Kiyoyozi kina ile panka. Panka ni kile kijisehemu ambacho kinazunguka, kinazungusha ule upepo.
Ndio.
Naam.
Tukisonga mbele, nataka kujua pia kutofautisha kuna ile neno ladder. Kwa sababu pia hiki ni kifaa kinatumika huko nyumbani pia. Ladder sasa kwa Kiswahili ni nini? Na pia tupe maana yake.
Ngazi.
Ndio.
Naam, ngazi ni kifaa ambacho kinatumika kupanda ama kushuka kutoka sehemu ya juu. Ama kama uko chini unatumia ngazi kufika sehemu ya juu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Kuna ile neno sasa, kando na ngazi, kuna ile neno staircase. Sasa staircase kwa Kiswahili ni nini?
Staircase.
Ndio.
Ngazi, kutofautia staircase na ngazi. Staircase ipo mahali ambapo haijajengwa.
Ndio.
Kwa hiyo ngazi huwezi, ngazi unaweza ukaihamisha, unaweza ukaichukua ukaenda nayo nje ukarudi nayo ndani, lakini staircase ipo mahali ambapo huwezi ukaiondoa.
Ndio.
Naam, inatumika sana sana kwenye nyumba ambazo ni magorofa.
Ndio.
Naam, unatumika kutoka sehemu ya chini kwenda ile sehemu ya juu na kuendelea zaidi.
Ndio. Pia jina lingine pia naweza sema staircase ni taita pia kiano. Ile jina sanifu.
Naam.
Lakini sasa vikua vingi staircases tasema ni viano.
Viano ni kweli kwa wingi, kwa sababu Kiswahili kinakubali katika hali ya umoja na wingi.
Kwa wingi, Ndio. Ndio.
Viano ni sawa.
Tukimalizia, kuna ile neno sink.
Naam.
Kwa Kiswahili sink ni nini? Na pia utupe maana yake kabla tumalizie hiki kipindi.
Sink, karo.
Ndio.
Karo ni sehemu ambayo inatumika iko kwa nyumba, inatumika sana sana jikoni ama bafuni.
Ndio. Ndio.
Mtu huweza kutumia kuoshea mikono, kuoshea labda kitu ambacho sio kikubwa sana.
Ndio.
Pia karo inamaanisha fedha ama pesa ambazo zinalipwa shuleni kufadhili masomo.
Ndio. Masomo.
Naam.
Asante sana Rajab kwa kutuelimisha kuhusiana na msamiati unaotumika katika kuhusiana na vile vifaa vinavyotumika nyumbani. Na pia niseme ni asante sana kwa watazamaji wetu ambao wameangazia kipindi hiki na pia wameweza kukitazama. Na niseme tuendelee kukienzi Kiswahili, tuendelee kuongea kila siku ili tuendelee kuboresha Kiswahili na kusonga mbele. Asanteni sana Na Mungu awabariki, na tupatane tena katika kipindi kijacho tena papa hapa ndani ya studio zetu za KUTV. Bye bye.